Lakini uchukua nafasi hii kuwapongeza sana sana Wanakarume. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mkiangalia jinsi ambavyo hali ya usafi wa mazingira imebadilika, si ndio ndugu zangu? Kabisa imebadilika. Wiki iliyopita nilikuwa Chang'ombe, nilikuwa nawaambia hivi. Swala la usafi ndugu zangu, kusoma sheria ya mazingira lakini na sheria ya afya ya jamii ni jukumu letu sisi sote. Na tunapofanya usafi kwenye maeneo yetu ndugu zangu, tunapunguza zaidi ya 75% ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kipindupindu. Ninyi ndugu zangu mmesikia kuna maeneo na mikoa ambayo sasa hivi wenzetu wa Wizara ya Afya wametahadharisha kwa habari ya kipindupindu. Na sisi Dodoma kama makao makuu ya nchi hatukubali na hatustahili kuwa na kipindupindu, si ndio na imani? Kama ndivyo, lazima tufanye usafi. Tufanye usafi kwenye maeneo yetu ya makazi, tufanye usafi kwenye biashara zetu, na tusiwe kama huyo ambaye anachukua ukoko na uchafu kutoka kwenye biashara yake na kutuwekea barabarani. Hatutakubali kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana. Tuendelee kufanya usafi. Dodoma tumesema hivi, tutaendelea kufanya usafi kila Jumamosi, isipokuwa Jumamosi ya pili ya mwezi ambayo ni siku ya usafi, ni siku ya kufanya mazoezi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ametuelekeza kuna eneo kwenye hilo kanisa la Gome. Ikiwezekana Jumamosi ijayo twende tukafanye usafi kwenye eneo hilo ili na lenyewe liwe safi kama ilivyo mahali hapa. Ndugu zangu, Dodoma sasa hivi ni makao makuu. Tunayo kampeni yetu ile ya usafi mita 5, usafi wangu, usafi wangu mita 5, lakini tumekuja na kauli mbiu nyingine inasema hivi, pendezesha Dodoma ni makao makuu ya nchi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais yuko hapa, Makamu wa Rais yuko hapa, Waziri Mkuu yuko hapa, viongozi wote na serikali yuko mahali hapa. Kwa hiyo lazima Dodoma tuifanye kuwa jiji la mfano. Sawa jamani? Na tutaanzia na mitaa yetu, na niwashukuru sana leo nimeona mtendaji wa kata yupo, nimeona watendaji wa mitaa na wenye viti wa mitaa wanafanya. Naomba hebu tuwapigie makofi. Lakini niwashukuru sana sana mabalozi wa mtaa huu na mitaa mingine. Leo nimepita kata ya Makole, nimepita Ipagala, nimepita Chamwino, nimeona jinsi ambavyo mabalozi wakishiriki hii kazi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo niwapongeze sana na nitoe wito kwa wenzetu na kata zingine, mabalozi watusaidie kusimamia usafi kwenye maeneo yao. Mabalozi wakisimamia, watendaji wa mitaa na wenyeviti wa mitaa wakisimamia, na watendaji wa kata, ndugu zangu, Dodoma itakuwa safi na hatutapata magonjwa ya kuambukiza. Ninyi ni mashahidi, miaka ya nyuma huko Dodoma mvua ilikuwa ikinyesha, nasikia kipindupindu, si ndio jamani? Mwaka huu mmesikia, hata miaka mingine. Ni kwa nini tumeanza kuboresha hali ya usafi wa mazingira? Lakini nitoe wito kwa wale wenzetu ambao hawana vyoo majumbani, jamani, tujenge vyoo. Kwa hiyo tukahimize na kwa sababu swala la usafi ni ustaarabu, na huo ustaarabu unaanza na mimi na unaanza na nani? Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana, na hiyo Jumamosi ijayo tukutane kwenye huu mtaa tukafanye usafi ili jiji letu likapate kuwa safi.
Sisi wananchi ambao tunakaa katika maeneo haya, sehemu yoyote ile, lazima tuhakikishe kwamba usalama wetu uwepo. Usalama ndio kitu cha kwanza. Bila usalama leo hata kulima huku tusingelima. Bila usalama hata unaona bodaboda, vijana wetu wa bodaboda wanahangaika, wasingehangaika. Nchi za wenzetu mnaona kwamba umekaa kidogo, unaona bomu linaanguka hapo, hutaweza kukaa, lazima utakimbia, watu wanakufa. Lakini usalama ni kwanza. Tuanze kwanza usalama, mengine yatafuatiwa. Tuhakikishe kwamba amani na usalama katika mtaa wetu unaendelea kuwepo kama hivi sasa. Sawa jamani? Karume oye! Baada ya kusema hayo machache, niseme kwamba la pili nitakosa fadhila bila kuwashukuru mabalozi ambao mabalozi wanafanya kazi mbili ndani ya chama na ndani ya serikali. Hata ukiangalia kwenye simu hapa, namba nyingi za mabalozi wangu wote ninazo. Likitokea la kutokea, wao ndio nawapa taarifa, wao ndio wana watu, sio mimi. Nikishawapa taarifa, basi wao wanawajulisheni. Mimi niwashukuru sana mabalozi wangu, niwashukuru sana.
Moja ya sera tunayoitekeleza au ile tunayotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya kipengele kinasema afya, usafi, afya bora kwa kila Mtanzania. Hiyo ni moja ya jukumu letu tuliyokabidhi serikali kusimamia nchi yetu na wananchi wetu huo kwenye mazingira ya usafi, Lakini kuwa kwenye mazingira ya usalama. Nataka nizungumze ni kwamba mabalozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini kuna kuwepo na changamoto zote kwa sisi wananchi. Tunapopata tatizo, naomba muone balozi wako. Lakini moja ya changamoto ambayo tunaoipata, ndugu zetu kwenye maeneo yetu tunayokaa, mnachafua mazingira wenyewe. Mfano ulio mzuri, mtu anachukua ukoko anaenda kumwaga kwenye barabara, kwenye mtaro. Serikali imegharimia fedha nyingi kutengeneza ile mitaro. Mtu anachukua ubwabwa, watu wataka wanakusanya taka, anachukua ubwabwa, anachukua makoko, anaenda anamwaga kwenye nini? Kwenye mtaro. Alafu Jumamosi ya leo yeye anaenda nyumbani kwake, amelala, amejificha, anasubiria watu wengine waje wamsafishie. Jamani, huu ni ungwana sio ungwana? Serikali ikichukua hatua ya kumkamata atakuwa ameonewa.